Shinikizo kwa Rais Uhuru Kenyatta kutia saini mswada wa kudhibiti viwango vya riba vya benki uliendelea, huku wabunge wakizidisha kampeni yao kuhakikisha inafaulu. Hapo jana wenye benki humu nchini walitia saini mkataba mbele ya Benki Kuu wakiapa kupunguza gharama ya mikopo, hatua ambayo imekataliwa na wabunge.
So kama wanataka tuende pamoja vizuri, kama vile Mheshimiwa Ichung'wah amesema, tupate hii kitu iwekwe kwa sheria. Ikiwa kwa sheria, kila mtu atafuata sheria.
If they are saying this is a populist bill, then tell them their interest rates are also extremely unpopular with the Kenyan public.
Na ni kana kwamba wenye benki wamejipata pabaya, huku wengi wa wananchi wakiunga mkono mswada wa kudhibiti viwango vya riba.
You see, actions speak louder than words. They have to show us the actions that they should reduce first. That's when I can trust them.
I think it is better that it is put in policy without leaving it to the banks themselves to do the control.
Katika mswada huu, wasimamizi wa benki yoyote itakayotoza zaidi ya kiwango cha asilimia 14.5 kwenda chini watapigwa faini ya shilingi milioni 1 au kuwekwa korokoroni kwa kipindi cha mwaka mmoja. Iwapo Rais Kenyatta atahalalisha mswada huu, basi juhudi za wabunge zitakuwa zimefua dafu, ikizingatiwa kuwa miswada mingine miwili zilikataliwa hapo awali. Denis Otieno, Citizen Nipashe.